Uelewa mdogo wa sheria, kanuni na taratibu zinazoongoza utawala wa ardhi unaowakumba baadhi ya wananchi, watendaji pamoja na baadhi ya viongozi ambao hufanya au kutoa maamuzi yanayochochea migogoro umekuwa kikwazo katika utawala wa ardhi na hivyo kuwa chanzo kikubwa cha migogoro mingi ya ardhi hapa nchini. Hali hiyo imekuwa ikichangiwa kwa kiasi kikubwa na kutokuwepo kwa mpango wa kutoa elimu mara kwa mara kwa wananchi, viongozi na watendaji wake mbalimbali inayohusu masuala ya ardhi. Baadhi ya watendaji katika sekta ya ardhi wamekosa uadilifu na hivyo kusababisha migogoro ya ardhi, ambapo vitendo kama uuzaji wa maeneo ya wazi, ugawaji wa kiwanja kimoja kwa zaidi ya mmiliki mmoja, upokeaji wa rushwa ili kutoa upendeleo wakati wa kugawa viwanja, vilevile kutozingatia taratibu za uhawilishaji ardhi, ubatilisho wa miliki, upimaji ardhi, kuruhusu matumizi ya ardhi kinyume cha sheria na utaratibu ni baadhi ya vitendo vinavyokiuka sheria na kanuni na hivyo kusababisha migogoro mikubwa ya ardhi. Ili kukabiliana na changamoto hizo, wadau wa masuala ya ardhi wakijumuisha wakulima, wafugaji, serikali na wadau wa maendeleo wamekutana na kuanzisha mpango wa ushirikishwaji katika usimamizi wa matumizi ya ardhi ujulikanao kwa kifupi NeST, wenye lengo la kutoa mjadala mpana wa namna ya kukabiliana na migogoro ya ardhi ambayo imekuwa ikisababisha upotevu wa mali na hata maisha ya watu.
Tunazindua mkakati wa kitaifa wa kuboresha usimamizi wa utawala wa ardhi Tanzania, ambao wadau wote Tanzania, wafugaji, wakulima, wafadhili na wadau wote wa maendeleo wameungana kwa pamoja ili kujadili mkakati huu na kuamua ni namna gani ya kuweza kufanya ili tuweze kufikia malengo ya kitaifa ya usimamizi na utawala wa ardhi Tanzania.
Ukanda wote wa uwekezaji of course kuna changamoto nyingi bado, mipango ya matumizi ya ardhi haijafanyika. Kwa hiyo hata haki zile za wakazi katika maeneo hayo haiko imara. Kwa hiyo ipo jitihada inatakiwa kuhakikisha kwamba ardhi zinapimwa, kuhakikisha kwamba wananchi wanapatiwa haki zao, kwa maana hati zile za kumiliki ardhi.
Mpango kwa ujumla unajaribu kushirikisha wadau mbalimbali katika kujadili na kutafuta mikakati hasa ya usimamizi wa ardhi kwa ujumla, kwa sababu tumeona kwamba kumekuwa na changamoto nyingi sana katika mfumo mzima wa usimamizi wa ardhi.
Tuna sera, hatujafanya mabadiliko mara nyingi. Tumefanya mwaka 95 ambayo ilikuwepo, na mwaka 2015 tulianza mchakato wa kupitia sera ya taifa ya ardhi ya mwaka 95 ambayo tunategemea tutakuwa na sera ya ardhi ya taifa ya mwaka 2017 ambayo inatoa suluhisho ya mambo mengi na mabadiliko mengi. Mojawapo ni migogoro ya matumizi, watumiaji wa ardhi nchini.